Shindano limeanza mita 800. Tunaye Wanyonyi yu.
Mwanariadha wa mbio za mita 800 upande wa wanaume nchini Kenya, Emmanuel Wanyonyi, hatimaye amepambana na kufanya vyema aliposhiriki katika mbio hizo kwenye mashindano za Oslo Diamond League zilizofanyika katika mji wa Oslo, Norway. Wanyonyi alitimua mbio hizo kwa mwendo wa kasi mithili ya fisi aliyefukuzwa msituni na kuhakikisha kwamba amewapepeta wakinzani wake wote aliokuwa akimenyana nao huku akiibuka kidedea. Japo Wanyonyi alipokea ukinzani mkali kutoka kwa baadhi ya wanariadha tajika zaidi kote duniani, wakiwemo mkinzani wake wa jadi Marco Arop kutoka Canada, Mohamed Attaoui kutoka Uhispania, Peter Paul kutoka Australia, Max Burgin kutoka Uingereza, Lutkenhaus Cooper kutoka Marekani, Gabriel Tual kutoka Ufaransa, Mark English miongoni mwa wanariadha wengine. Wanyonyi alitumia ujuzi wake wa miaka mingi hadi kuhakikisha kwamba amewapepeta au wakinzani wake wote na kuwaonyesha kivumbi. Ikumbukwe kwamba Wanyonyi ni mwanariadha tajika zaidi kutoka Kenya ambaye amekuwa akifanya vyema katika mashindano zozote anazoshiriki, hivyo basi anaogopewa kote duniani kutokana na spidi yake wa simu. Amekuwa akiwanyorosha mastaa wanaojulikana kote duniani, hivyo basi yeye ni baba yao katika mbio hizo za mita 800. Kwenye mbio hizo za Oslo Diamond League, Wanyonyi alipeperuka mithili ya mwewe nusura aifunje rekodi ya dunia inayoshikiliwa na mwanariadha aliyestaafu David Rudisha. Ama kweli Wanyonyi ni mwanariadha stadi ambaye Kenya inamtegemea kwa sasa na miaka zijazo. Tunazidi kumpa pongezi Emmanuel Wanyonyi kwa kufanya vyema katika mbio hizo za Oslo Diamond League, huku tukimwombea Mola aendelee kumbariki ndiposa azidi kufanya vyema na kupeperusha bendera ya Kenya juu zaidi kwenye mashindano zilizoko mbeleni.